Unajua ninyi wafugaji mnaelewa sana uhusiano kati ya kondoo na mchungaji. Yaani kondoo asipokuwa na mchungaji, ndio picha ambayo Yesu anajaribu kuijenga. Yaani alizunguka katika miji na vijiji, akakutana na watu wameteseka, wameswagwa, wameonewa. Halafu akatafakari akasema hawa, yani picha yao ni kama kondoo wasiokuwa na nani? Yaani kondoo asiyekuwa na mchungaji, yaani kondoo ukimwacha pale kwenye zizi pale hawezi kujiongeza kondoo akatoka kwenda kutafuta nini jamani? Malisho. Maana yake ni nini? Kondoo asipokuwa na mchungaji hana malisho, hana usalama. Wangapi wamempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Unaye mchungaji. Unaweza ukaimba kama Daudi. Unajua Zaburi nyingi ni nyimbo. Daudi alikuwa mfalme, alikuwa nabii, alikuwa songwriter, lakini pia alikuwa mwimbaji. Kwa hiyo Zaburi ni 23 ni moja kati ya nyimbo ambazo aliziandika. Sikiliza maneno anayoyasema. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hasemi Bwana ndiye mchungaji wetu. He personalize ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu mimi. Anazungumzia uhusiano binafsi kati yake na Mungu. Na kwa sababu anaye mchungaji, anasema hivi, sitapungukiwa na kitu. Ukiwa na huyu mchungaji hutapungukiwa na kitu. Sasa najua kuna watu wanasema mbona mimi ninaye mchungaji lakini hii na wiki moja sasa sijala pilau. Sasa Mungu anashughulika sana na mahitaji yetu, sio matakwa yetu kwanza. Matakwa yetu ni baadaye. Mahitaji ya mwanadamu ni chakula. Chakula ni chakula. Aliyekula pilau amekula chakula. Aliyekula ugali amekula chakula. Aliyekula mihogo amekula chakula. Aliyekula viazi amekula chakula. God provide our needs. Kwanza anashughulika na mahitaji yetu ya msingi. Hitaji la pili la mwanadamu ni malazi. Anayelala kwenye nyumba yake aliyojenga mwenyewe amelala usingizi. Aliyelala kwenye chumba cha kupanga amelala nini jamani? Usingizi. Ninaamini kila mmoja hapa ameamka asubuhi amekunywa chai, lakini tunatofautiana kutoka mtu hata mtu. Mtu mwingine ukisikia nimekunywa chai, ujue ni chai ya rangi na andazi moja, jina la Bwana libarikiwe, anaenda zake. Lakini mwingine chai, hiyo chai tu, samaki wa kukaanga pale, kuku wa kufanya nini pale, sijui masoseji pale, sijui manini pale. Kama wakati huo haujafika, uwe na amani. Madhali Mungu amekupa. Kama umekunywa chai na magimbi, jina la Bwana libarikiwe. Umekunywa chai na mihogo, jina la Bwana libarikiwe. Lakini all in all, tukiwa na mchungaji hatutapungukiwa kitu.